Asante. Kama wewe ni mfuatiliaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, basi tunaendelea na kazi ya jamii ambapo makao yetu makuu tuko jijini Mwanza, na ndipo ambapo tunaweza kukutana na wadau wengi. Japo tunafanya kazi Tanzania nzima, lakini zaidi tumekuwa tukifanya kazi kanda ya Ziwa. Na leo ni siku nyingine ambapo tunakutana tena hapa tukiwa tunaendelea kuongelea kisa cha mtoto ambaye amepatwa na matatizo makubwa ya kuungua moto. Na kama ilivyo kawaida tuliwaambia sisi ni daraja ambalo hatukubali kuishia njiani. Tunahakikisha tumekwenda ngazi kwa ngazi au hatua kwa hatua mpaka tuweze kujua kwamba chanzo ni nini, mwisho ni nini na msaada tunaupata kutoka wapi. Basi mimi ni Flora Lauwo, ongozana nami mwanzo mpaka mwisho wa kisa hiki, kwa sababu baada ya kwenda kule kijijini tukaweza kuwakamata wale wahalifu na wakaweza kuchukuliwa hatua. Mimi niliweza kuondoka ili kuendelea na kazi nyingine nikiwa nimeacha familia ile ikiwa iko kituo cha polisi. Lakini cha ajabu siku ya leo wamekuja wale ambao ni wazazi wa mtoto pamoja na bibi. Walivyofika kwetu nimeshangaa na kustaajabu tena, kwa nini binti analia. Hivyo tuko nao, tutakwenda kuongea nao tujue nini haswa kimejiri tena kule baada ya sisi kuondoka.
Wengi wenu waga mnaniuliza mwanangu ana afya njema, anakula nini? Jibu lake ni rahisi sana. Natumia unga wa Nifa Miracle Uji. Huu unga ni mzuri sana kwa watoto. Mtoto anakula, anakuwa na afya nzuri, anapata virutubisho vyote kwa sababu unga umetengenezwa kwa virutubisho vyote sana. Kipindi cha nyuma mwanangu alikuwa na afya ya kudhoofika kidogo, alikuwa hapendi kula na nini, ila baada ya muda kadhaa nikapata suluhisho ya mambo yote hayo. Nikamnunulia unga wa Miracle Uji ambao unampa afya njema, amekuwa vizuri kama mnavyomuona, ni mnene, amependeza. Kwa tujitahidi wamama wenzangu kutumia unga huu wa Miracle. Kama mtoto wako anasumbua kula, anadhoofika, hawi na afya njema, tumia uji wa Miracle kupata afya bora ya mwanao. Pia huu uji sio kwamba unatumika tu kwa watoto, hata watu wazima wanaweza wakatumia, wamama, wababa, vijana. Ni uji mzuri sana kwa afya zetu wote. Tulinde afya zetu kwa kutumia uji wa Miracle. Naitwa Mama Kendrick na mwanangu anaitwa Kendrick.
Karibuni sana.
Asante.
Mbona leo tena mmekuja mmenyong'onyea sana, mmesikitika sana, na wakati kidogo tumeshaanza kujua ufumbuzi, kama ni mtoto atapata labda huduma kutokana na Watanzania wanaotutizama na watu mbalimbali, lakini nashangaa leo mmekuja mmenyong'onyea zaidi. Kuna tatizo gani?
Kuna matatizo makubwa sana. Yaani baada ya kufanya lile tukio la jana kwenda kule kijijini, nashangaa kwanza ule muda umeondoka, bado tuko kituoni. Yaani tuliona kama nusu kijiji vile wamefika pale, wanamlaumu sana mwanangu, kwa nini amefanya kitu kama kile, na maana kamweka ndani mume wake, kumbe ndo ulikuwa mpango wako. Yaani ndo yalikuwa maswali. Huyu anaambia sio mimi, hii ni kazi ya serikali. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya huyu mtoto hawezi kutibiwa bila nini? Make wamepelekwa kwa daktari. Daktari amedai kwamba mpaka apate PF3 ndo atibiwe. Sasa ikabidi mama yangu afuatilie hivyo, kufika hapa kituoni akaeleza. Walivyoona sura ya picha ya mtoto ilivyo, ikabidi waende kijijini kuwakamata. Sio mimi, mnanilaumu bure. Vikaanza vitisho, wamemtisha kweli mbele yangu hadi nimeumia. Basi tumetoka nyumbani, binti yangu alikuwa anaumwa, alikuwa na hali mbaya, nikampitisha hospitali Buzuruga, kama amepata huduma, tukarudi nyumbani kwangu. Sasa tumefika nyumbani, binti yangu kapigiwa simu nyingi sana za vitisho, anatishwa. Hasa kuna mmoja ambaye ni wifi yake, kaniambia ni wifi yake.
Hebu nikukatize kidogo.
Ndio.
Wakati kwa sababu huyu alikuwa hajui chochote, na wakati tunamuuliza uko wapi akasema yuko hospitali, tukaweza akaja akatukuta tukiendelea pale.
Alikuwa hajui. Ndio. Ndio.
Na mimi niliwaacha pale kituo cha polisi nikaja kuendelea na kazi zangu nyingine.
Sawa.
Na huyu hakurudi kule kijijini.
Baada ya pale kuondoka na watuhumiwa kijijini hakurudi.
Kwa nini hakurudi kule kijijini?
Sikumrudisha huko kwa sababu yani ina maana tulivyofika pale kijiji kizima kilifurika pale. Kwa hiyo ikaonekana kwamba Yeye ndo mbaya, binti yangu ndo mbaya, kachukua maaskari wamemkamata ndugu yao. Yaani vitisho vilianzia pale. Kwa kweli mimi kama mzazi niliogopa kumwacha mwanangu. Yaani kwa jinsi wanavyoonyesha na maneno wanayoongea, ina maana tayari mwanangu angelala huko ningekuta tayari ni maiti. Kwa hiyo ilibidi nimchukue mwanangu mpaka dakika hii niko naye nyumbani.
Pole sana. Na kwa hiyo kesi sasa iko mikononi mwa polisi.
Asante. Ndio.
Na tusubiri tujue nini kinachoendelea.
Sawa, tunasubiri hiyo.
Na jana baada ya sisi kutoka pale, hebu naomba umpe maiki. Neema, pole.
Niambie. Asante.
Pole sana. Hebu nihadithie ilikuwaje jana?
Asante. Jana kipindi mnatuacha hapo kituoni, kwa kweli watu walifurika sana. Walikuja ndugu wengi sana, ambao wengine niliwatambua, wengine sikuwatambua. Maneno aliyonitupia kwa kweli yalikuwa ni maneno ya dharau, ya kuumiza mtu. Kwa sababu nilijiuliza hata nikirudi nyumbani naenda kufa, naweza nikakodiwa watu, nikaja nikauawa mle ndani. Hasa wakawa wananiuliza, kwa hiyo wewe umedhamiria kweli kumweka ndani ndugu yetu? Ina maana una uhakika kuwa huyo ni mama yako? Nikawaambia eh, huyu ni mamangu. Umejuaje? Akasema namfahamu kwa sababu nishawahi kuishi naye. Kwa hiyo kipindi unaishi naye ulimjua kuwa ndo mamako kabisa mzazi? Nikamwambia eh, ina maana nina uhakika 100%. Kwa hiyo saizi una lengo lipi, unarudi kwa watoto? Nikamwambia hamna, mimi saizi niende hospitali nikaendelee na matibabu, ina maana nikitoka huko nitaenda kwa mama yangu.
Hospitali ulikuwa na shida gani Neema?
Hospitali nilikuwa naumwa kwa sababu tatizo lilinianza tangia mchana, na kipindi mnakuja huko kijijini sikuwepo, nilikuwa hospitali, lakini kwa shinikizo la mama ilibidi nitoke hospitali bila huduma yoyote nifate, kwa sababu nilikuwa naitwa na mzazi.
Na kinachokusumbua ni ujauzito ulionao au ni nini?
Ni ujauzito huo.
Pole sana. Hebu endelea kunihadithia.
Asante. Basi ndio tukawa tumeondoka na mama, tukapita hospitali, nikapimwa, nikapewa, nikaandikiwa dawa, ndio nikawa nimeenda, tukaenda kununua dawa, ndio tukaja mpaka nyumbani. Tulipofika nyumbani, simu nyingi sana zilipigwa nikilaumiwa mimi, ikawa kwamba kwa kuwa umewapata ndugu zako ndio umeamua kutufanyia hivyo. Haya, haina shida, tutatoka bila gharama yoyote. Haya, nikawaambia haya, haina shida, lakini msinilaumu mimi, si mimi, hiyo ni kazi ya serikali.
Kwa hiyo nikuulize Neema, wao wanaona ile jeraha walilompa huyu mtoto ni kitu cha kawaida?
Wenyewe wanaona ni kawaida na wanachukulia ni kawaida. Kwa sababu wasingekuwa wanaona kawaida, wasingekuwa wananitupia matusi yote hayo. Na leo muda wa saa 2 tuko hapo, muda wa saa 3 hivi amepiga wifi yangu, nimeshtukia naona namba ngeni. Nikampokea na niuliza habari yako, nikamsalimia vizuri tukamaliza. Akaniambia inatakiwa usali sana kwa kitendo ulichokifanya. Nikamwambia kwa lipi? Yaani umeamua kufanya hivyo? Kwani huyo mtoto alikuwa na uzito gani kuzidi hao? Nikamwambia hiyo ni kazi ya serikali, sio mimi. Sikumkamata mimi.
Huyo mtoto?
Alikuwa na uzito gani kuliko hao uliowaweka ndani?
Kwa hiyo mtoto angekuwa ni mtoto wake wa kumzaa asingekuwa na uzito.
Si ndio hapo sasa, na mimi ndio nimeshindwa kumuelewa. Akawa ananipa vitisho hapo, akasema pole sana, inabidi usali sana na Mungu anakuona hapo ulipo. Ila pesa ya Kitanzania haina thamani kwa kununua mtu. Ni neno ambalo alilitamka kwa kweli limeniumiza sana moyoni. Ina maana ana nini na mimi kufika na kuniambia hivyo?
Pole Neema.
Asante.
Kuna kitu ambacho jana nilikigundua baada ya kuuliza kwa nini walikwambia bora life tulingane. Mimi nilikuwa sijaelewa tulingane maana yake ni nini. Kumbe wale wote hawana mtoto wa kike.
Wote hawana watoto wa kike, wana watoto wa kiume. Na ndio maana wakatamka hilo neno kwamba ni bora hafe, huyo si wa kwetu. Ina maana hata ugali hatutaenda kulapo. Angekuwa ni fulani na fulani ambaye ni watoto, ambao ni watoto wao, ambao nimezaa na kaka yao, ndio wanaowathamini kuliko huyu.
Hebu Neema nikuulize swali. Hivi hao mawifi zako waliwahi kumfunua yule mtoto wakamuona?
Sana tu, tena mara nyingi.
Wakamuona? Wakaona hali yake? Wakaridhika tu?
Wakalizika kwa sababu hata wao wenyewe inafikia hatua wanasema kwamba kuna litoto kwa kaka yetu, ukiliangalia unaweza hata ukatapika, linatembeaga limeinama. Sasa mtu akiongea hivyo ina maana anaona ni hali ya kawaida ile.
Lina?
Linatembea limeinama kiasi kwamba hata ukiliangalia unaweza ukatapika. Hilo neno alilitamka masikioni kwangu kabisa
Kwamba huyo mtoto anatia kinyaa sasa.
sana.
Na majirani zako walikuwa wanalichukuliaje hili jambo?
Kwa kweli kila mtu aliyekuwa anamwangalia alikuwa anasikitika, lakini tulikuwa hatuna jinsi. Kwa sababu hata ukimwambia mtoaji wa huduma kwamba huyu mtoto inatakiwa tufuatilie huduma, tuangalie operation kama inawezekana, mwenzangu anielewi. Mwenzangu anielewi. Sasa nikaamua tu na mimi ninyamaze kwa sababu yeye ndio mtoa huduma.
Yule aliyekuwa anakulea ulikuwa unaishije naye, ambaye unakumbuka chochote ulivyoondoka kwa mama? Unakumbuka kuna kitu unachokikumbuka?
Sana tu.
Unakumbuka nini?
Kwa kweli namshukuru Mungu, walinilea malezi mazuri sana mpaka nimekulia pale.
Walikutolea wapi?
Nilikutana nao barabarani. Katika tembea yangu nilienda kujiripoti pale kituo cha polisi na nililala pale pale. Kesho yake muda wa saa 9 kama saa 10 za jioni wakaniambia nenda katafute ndugu zako. Nilitoka pale nikanyosha moja kwa moja barabara. Nilipofika kanisa la Roma pale karibia na shimo la Kanyama, nikakutana na huyo baba. Kilichonileteza yule baba kunisaidia, nilimwambia baba naomba unisaidie shilingi 100. Akaniuliza shilingi 100 ya nini? Nikamwambia mimi nimepotea. Umepotea eh? Hapo ulipo umeshakula? Nikamwambia eh, nimeshakula. Ina maana hiyo 100 nilikuwa naomba ni ya akiba. Basi akaniambiaje, sasa hata nikikusaidia 100, hiyo 100 itakufikisha wapi? Kwa sababu na yule baba alikuwa na mtoto alikuwa amepotea. Akajiuliza kwamba mazingira alionayo huyu na wakwetu labda atakuwa hivi. Ndo akawa ameniagiza nyumbani kwao, akasema unaliona lile daraja, ukifika pale kata, afu utakuta nyumba moja ya nyasi. Ufike ukae hapo uwaelezee. Na nimeenda nikamkuta mama yake na watoto. Wafika wakanipa viazi hapo tu Kanyama.
Huko huko kijijini.
Wakawa wamenipa viazi pale, nikala, nimemaliza kula wakaniuliza, nikawa nimewasimulia yote. Baada ya kuwasimulia haya, tukakaa tukaanza kucheza hapo na watoto. Muda wa usiku, muda wa saa 2 akaja mwenyekiti wa kitongoji. Akawa amemjulisha hapo, akamwambia, akasema kaeni naye ila kesho mwende mkaripoti polisi. Tukawa tumeenda nao. Tulivyoenda nao mpaka polisi, wakaenda wakaripoti, wakaambiwa na polisi kwamba nendeni mkakae naye. Atakapopatikana ndugu zake watambeba. Haya, tukaenda tukaendelea kuishi nao, tumeishi nao hivyo hivyo, tumeishi nao hivyo hivyo. Baadaye yule baba aliyeniokota tulivyomaliza siku 3 akaja akasema, kumbe bado upo, mimi nilizania labda ni tutoto twa mtaani labda twizi, ndio maana nilishindwa kukuleta, kumbe bado upo. Ndio nikawa nimetoka pale kwa yule bibi nikaenda mpaka kwake. Nimeishi kwake, nimekulia kwake, kweli wamenilea malezi mazuri yenye maadili mema. Mpaka nikafikia hatua ya kukua, nikatoka pale,
Wakati amekuchukua uliendelea na shule?
amna, sikusoma tena. Niliendelea kuishi pale kwake, nikafikia hatua ilipofika mwaka 2007 nikaondoka nikaenda kufanya kazi Igoma. Nimefanya kazi nikatoka Igoma nikaenda mpaka Shinyanga. Nimefanya kazi Shinyanga mwaka mmoja nikarudi. Nimerudi 2000.
Shinyanga ulikuwa unafanya kazi wapi?
Nilikuwa nafanya kazi Ndembezi. Nikawa nimerudi
Ndembezi ndo nini?
Ndembezi kijiji.
Yaani ulikuwa unafanya kazi wapi? Umesema Ndembezi. Ndembezi ni nini?
Ndembezi ni kijiji ile nilikuwa nafanya kazi kwa mtu kwenye mji wa ndio.
Nyumbani kwa mtu. Hebu jaribu kushika mic hivi vizuri. Ehe.
Basi nikawa nimefanya kazi hapo muda wa mwaka mmoja.
Ngoja nikusaidie.
Nikarudi, nimerudi kutoka huko 2010.
Ulikuwa unalipwa mshahara shilingi ngapi?
Nilikuwa nalipwa 20,000. Basi nikaja nikafanya kazi pale Igoma.
Nikawa nimeondoka nikaenda nyumbani. Sasa baada ya kwenda nyumbani nikasema niende nikawasalimie. Nilipoenda kusalimia nilienda siku ya Ijumaa kwa sababu ule mji niliokuwa nafanya kazi walikuwa ni wa Sabato. Jumamosi tulikuwa hatufanyi kazi. Kwa nimeenda Ijumaa, Jumamosi nikakaa, Jumapili nikarudi. Baada ya kurudi yule mama akanipa. Nimeenda nyumbani. Baada ya kutoka kule nikawa nimerudi kule kazini. Kesho yake nikapigiwa simu kwamba kuna wageni unatakiwa urudi. Nikamwambia mimi saizi muda wa kurudi sina.
Yaani urudi wapi nyumbani?
Nirudi tena nyumbani. Nikamwambia hao ni wageni wa aina gani wamekuja, wanaume wa kukuchumbia. Akasema haya, subirieni Ijumaa nitakuja. Sasa ilivyofika Ijumaa nikawa nimeenda kweli. Jumamosi akaja huyo mwanaume aliyekuwa anasema. Tukaanza kuongea hapo, tumeongea, tumeongea, akasema mimi nimekuja kuchumbia. Nikamkubalia, nikamwambia hiyo haina shida. Ila mimi ndio.
Hapo ndo ulikuwa umemfahamu. Hujui kwao?
Huyu alikuwa ni mwingine tofauti na huyu aliyenioa. Basi nikamwambia hivi, mimi hapa nyumbani na miaka 3 sipo. Nikikwambia nilitembea kwa nia ya kazi hautaniamini. Na wewe sikujui. Dunia ya leo imeharibika, twende tukapime. Yule mwanaume alikataa, nilimsisitiza sana mwisho mpaka nikakasirika. Mwambie sasa wewe nenda katafuta wa kuzoazoa bila kwenda kupima. Baadaye akawa amekubali. Baada ya kukubali ikaamkia kesho Jumapili, Jumatatu tukaenda kupima. Tulivyoenda kupima yule baba akabainika ameathirika. Ndio nikawa nimeachana naye, nikashindwa hata kurudi kwenye kazi. Nikakaa sasa pale nyumbani.
Hebu nikuulize, ilikuwaje?
Nimekaa.
Hebu nihadithie vizuri hapo kwenye mlipoenda kupima. Ilikuwaje?
Tulivyoenda kupima yule kaka alikutwa ameathirika.
Mlienda mkapewa ushauri na saha?
Ndio maana baada ya kufika pale kituo cha afya tulichukuliwa damu, vikaanza vipimo. Baada ya vipimo tukaambiwa kwenda kuchukua majibu. Sasa majibu yalivyotoka, mwenzangu yakatoka yana shoti.
Mliambiwa mkiwa pamoja?
Wote kabisa pamoja.
Alilipokeaje?
Yeye alilipokea kama kawaida na aliendelea kuanza na dozi.
Na alikuacha bila kukusumbua?
Hakujaribu kabisa hata kunisumbua, na kuanzia hiyo siku alikuwa hajatoa mahari wala kitu chochote.
Na alikuwa hajatoa mahari?
Basi ndio tukawa tumeachana hapo hospitali, na mimi nikaondoka zangu na mama, na yeye tukamwacha hapo sasa amejiunga na darasa.
Yule mama mlezi sasa.
Basi hasa kipindi natoka, babake na babangu mlezi na bibi yangu mamake na baba mlezi walifariki sipo, ikabidi niende kwenye maombolezo ya msiba kwa sababu walifariki sipo. Sasa nikamwambia mama, hii ndio nafasi, naomba tupitilize tu mpaka wapi? Kule nyumbani kwao na baba, angalau hata nikaomboleze na mimi nikafika kwenye makaburi yao. Hapo tumeenda. Sasa nikawa nimegairi kurudi tena kazini. Na nimekaa tu sasa pale nyumbani. Nimekaa pale nyumbani. Baadaye ndo tukakutana na huyu bwana. Ila kabla ya kukutana na huyu bwana nilipata tena mwanaume mwingine. Ndo akawa amenipa hiyo mimba ya huyo mtoto. Pindi ananioa huyu bwana, ndio.
Huyu mtoto aliyeungua.
Pindi ananioa huyu bwana na mimba ya miezi 4. Ilikuwa ni 2011 tarehe 24 mwezi wa 4.
Nikuulize kitu, Neema. Ni Neema eh?
Ndio.
Wakati umempata huyu mwingine aliyekupa mimba, mlienda kupima?
Amna, hapo hatukwenda kupima.
Haukuhofia kama anaweza kawa mgonjwa tena?
Amna. Yaani hilo wazo liliondoka tena ghafla. Basi ndio nikawa nimempata huyu bwana. Baada ya kumpata huyu bwana nikiwa na mimba ya miezi 4.
Hebu ngoja nirudi tena nyuma kabla tujaendelea. Huyu bwana mwingine uliyempata wa pili na mkapendana, mlikaa pamoja?
Ndio. Hapana.
Ni basi tu ilitokea bahati mbaya ukapata mimba.
Ndio.
Na yeye alikuwa ameoa?
Hapana, alikuwa hajaoa.
Kwa nini hamkuoana?
Yule bwana alikuwa na mapungufu kwa sababu hata nilipomwambia kwamba nina ujauzito wako alikataa. Akasema siamini. Nikamwambia basi kama huamini basi haina shida. Kwa kuwa huniamini basi haina shida. Niache kama nilivyo. Tukawa tumeachana sasa hivyo hivyo, na mimi nikapata sasa huyu bwana ndo akawa amenioa. Baada ya kunioa tumekaa naye muda wa wiki nzima. Nikamwambieje, mimi hapa nilipo umenichukua lakini nina mzigo wa watu, je, unakubali kulea? Kama hukubali kulea naomba uniambie nirudi nyumbani.
Akawa amekubali, akasema ngoja tu nilee, Mungu akitujalia tutapata, nitapata na mimi. Basi tukaendelea kuishi naye kweli mpaka nilijifungua. Nilijifungua na matatizo, yule baba kweli alihudumia na alitoa huduma nzuri sana. Basi tumekaa, nimenyonyesha mtoto mpaka nikafikia hatua ya kuachisha, nikawa nimebeba mimba nyingine ya mtoto wake.
Nikuulize kitu Neema. Baada ya kuachana na huyu ambaye ulipata mimba ya mtoto wako wa kwanza na ukaanzana sasa na huyu ambaye leo tu amekuwa kwenye kosa. Je, huyu wa tatu sasa tunaweza tukamuita, si ndio? Mlienda kupima?
Ndio. Hapana, tukaenda kupima.
Kwa nini uliishia njiani kupima yule wa kwanza alafu wa pili haukupima na wa tatu haukupima?
Basi tu sijui hata kilichoingilia hapo, lakini baada ya kuwa naanza kliniki tulikuwa tukishiriki wote kwenda kupima.
Kwa hiyo baadaye ulienda kupima na bahati nzuri mkakuta afya zenu ni nzima.
Tulienda kupima yaani zilikuwa nzuri sana.
Okay, na ehe.
Basi ndo mpaka saa hizi na watoto wake watatu, wa kike mmoja na wa kiume wawili.
Kwa hiyo una watoto wawili wa kike na wawili wa kiume.
Ndio.
Na lakini mawifi zako wale na wengine kwenye ukoo wao hawajawahi kupata mtoto wa kike.
Yaani yule wifi yangu yule mwingine kuna aliyekuwa anaitwa Doi, mtoto wa kike anaye, ila anaishi sehemu nyingine tofauti, yuko kwa bibi yake.
Kwa hiyo hayuko naye.
Hayuko naye.
Na kingine nikuulize tena, wale mawifi zako wameolewa?
Hawajaolewa. Yule mwingine alikuwa ameolewa, ndo mji wake umevunjika juzi juzi tu na miezi kama miwili.
Amerudi nyumbani. Na wale wengine
Yuko nyumbani. Wale wengine na mwingine alikuwa ameolewa na yeye kavunja mji sasa hivi, yani tuseme wote walikuwa wameolewa, wamevunja mji mwaka huu tena miezi hii.
wakarudi kuja kukusulubishia mwanao.
Ndio.
Kwa hiyo wakati mtoto anaungua wao walikuwa wameshatoka kwa waume zao.
Walikuwepo pale nyumbani kipindi hicho na walikuwa wamevunja miji. Hasa wazazi wao walishafariki.
Na wazazi wao wako wapi?
Mama yao amefariki mwaka 2014 kwa kunywa sumu ya panya.